Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mfuatiliaji wa Radio Nuur FM, ni siku nyingine leo hii tunakutana katika kipindi maalum ambacho kama ilivyokuwa kawaida huwa tunaalika wageni tofauti tofauti. Wanakuja hapa wanatueleza juu ya yale ambayo wanayoyafanya, tunawajua kiundani nje ndani. Lengo ni kuweza kuwajua, lakini katika harakati zao zile wanazozifanya. Leo hii tumebahatika kuwa naye Saad Juma. Saad Juma yeye ni mwimbaji wa anashidi ambaye amechipukia, ni chipukizi lakini amefanya makubwa na hivi sasa ni miongoni mwa watu ambao wanaofanya vizuri sana katika uga huu wa anashidi. Saad Juma likitajwa jina hususan kwa wakazi wa Tanga na maeneo ya Tanzania, basi kila mmoja anajua ni nani, lakini kitu ambacho kimeweka alama kwake ni anashidi. Tutakwenda kuyajua mengi kabisa, kwa hiyo fuatana nami mpaka tamati ya kipindi hiki. Saad, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh.
Habari za leo?
Salama kabisa.
Hivi Saad Juma ni jina ambalo umerithi ama ni jina lako tu mwenyewe?
Hapana, ile ni jina langu mimi mwenyewe.
Wewe mwenyewe. Yaani wazazi wako tu waliangalia moja ya majina ambayo yanayofaa wakakuita bila ya ridhaa yako, si ndio?
Yeah. Bila ridhaa yangu.
Okay, sawa. Saad Juma ni nani hasa?
Saad Juma ni munshid ambaye anaimba nashid kwa lugha ya Kiswahili, lakini pia ni kijana ambaye yani ni kijana ambaye bado ni mtafuta elimu, ni kijana mdogo.
Sawa sawa. Saad Juma, wewe ni mtoto wangapi kati ya watoto wangapi kwenu?
Mimi ni mtoto wa 4 kati ya watoto 6.
Watoto sita.
Watoto 7.
Watoto saba, sita.
7 hivi.
Saba hivi.
7.
Kama halina uhakika ama
Amna, hiyo ni 7.
uhakika. Waliokutangulia hapa ni dada wangapi, kaka wangapi?
Hapa kuna kaka mmoja na dada mmoja.
Dada mmoja ndio amekutangulia, alafu wewe uwe wanne
Kaka mmoja na dada mmoja, sema kaka wawili na dada mmoja.
na dada mmoja. Hapo sawa, mahesabu hapo yanakaa vizuri.
Hapo.
Umesoma sanaa eh? Masomo ya sanaa, okay.
Sanaa, sanaa.
Sipati shida juu ya hilo. Sawa.
Ndio.
Saad Juma, ulizaliwa wapi?
Ndio.
Labda kwenye mwaka hapa unaweza kutuambia, lakini si lazima sana. Ulizaliwa wapi, lakini umesoma wapi, umepita wapi na mpaka hivi sasa uko wapi?
Mimi nimezaliwa Tanga mjini na kwenye miaka hapo ni miaka ya 2000, watoto wa 2000.
Okay.
Na kuhusu elimu nimechukua hapa hapa Tanga, nimesoma shule ya Tanga, shule moja inaitwa Arafa, kutoka shule ya msingi mpaka sekondari.
Okay.
Na kwa sasa hivi niko chuo
Upo chuo. Kwa hiyo shule ya msingi huku awali ulianzia wapi?
Tanga.
Awali shule gani?
Awali nimesoma shule fulani hivi inaitwa, nimesahau jina lake ila ilikuwa hii mitaa ya 19, 19, 18.
19. Ulipotoka hapo ndo ukajiunga na Arafa darasa la kwanza.
Nikajiunga na Arafa msingi darasa la kwanza mwaka sijui ni 2000 na ngapi. Lakini mpaka 2015 ikawa nimemaliza darasa la 7. 2017 ndo nikaendelea na form 1 mpaka form 4 2020, 2021 mpaka 2023 advance, 2023 mpaka hivi sasa hivi ninavyozungumza chuo.
Upo chuo. Upo chuo gani na unachukua kozi ipi?
Nipo chuo cha Kiislamu cha Morogoro, nachukua kozi ya habari na mawasiliano.
Okay. Mass communication.
Mass communication.
Okay. Sawa. Mara baada ya kupata historia yako fupi kabisa, Saad, wewe ni mwenyeji wa wapi?
Ndio. Mimi ni mwenyeji wa mjini Tanga.
Tanga. Kwa hiyo wewe asili yako ni Tanga hasa.
Tanga.
Kwamba wazazi pia ni watu wa Tanga.
Tanga.
Kwa hiyo wewe ni Tanga Tanga.
Mimi ni Tanga, mimi ni Mtanga complete.
Okay. Kabila gani?
Mimi ni Msambaa.
Msambaa kwa pande zote?
Pande zote mbili.
Kwa pande zote mbili. Okay. Basi nitakuja kukuuliza Kisambaa hapo baadaye.
Karibu.
Saad Juma, mimi binafsi nimekujua kutokana na anashidi zako.
Ndio.
Lakini hebu tukumbushe kwanza, ilikuwaje wewe ukajiingiza kwenye anashidi? Kabla ya kutuambia anashidi yako ya kwanza kabisa ilikuwa ni ipi?
Mimi safari yangu ya nashid ilianza baada ya kumaliza darasa la saba. Tuseme mwaka 2017 hapo 18. Na nilikuwa nikisikiliza sana nashid zile za Kiarabu na za Kiswahili kwa munshid wa kipindi kile kina Jafari Mponda, Isfa Abdo. Kwa hiyo nikawa vile nikizigilizia, basi mtu ambaye nilikuwa naye akaona kwamba unaweza kuimba. Basi nakumbuka enzi zile yule alinileta, maana alikuwa ni mjomba wangu. Alinileta mpaka hapa Radio Nuur, tukakutana na producer ambaye alikuwepo.
B Sound Zuberi.
Alikuwepo pia Zuberi, lakini kulikuwa na mtangazaji mwingine Ibn Omar.
Ah, okay.
Ibn Omar, tukaingia hapo tukarekodi nashida ya Eid. Hiyo nashida nadhani mpaka leo ipo, ila ilikuwa tu nashida yani hapo sijui kuimba nashidi kivile, kwa hiyo niliimba tu kwa uwezo ile hivyo nikaimba ikatoka. Ilipotoka basi tu ikawa ndio ipo tu redioni, lakini mimi sinayo kwenye simu wala wapi. Imeenda ile nikaona baadaye kama miezi mingapi mbele nikakutana na munshid mwingine ambaye sasa ndo akaniambia bwana, nashid inaimbwa hivi na kama unataka kurekodi nashid kuna studio, akanipeleka mpaka studio na nashid ya kwanza nikafanya naye yeye.
Ni nani wewe?
Munshid ambaye alikuwa anaitwa Jundu bin Junada.
Alikuwa anaitwa ama ndo anaitwa mpaka hivi sasa?
Anaitwa hivyo mpaka sasa hivi, anaitwa Abdallah Jundu bin Junada. Yule ndio mtu wa kwanza kunielekeza jinsi ya kuimba nashid, jinsi ya nilikuwa na mashairi lakini nilikuwa sijui kwamba studio watu wanafanya nini mpaka ile nashid itoke. Kwa hiyo akanielekeza, tukaenda mpaka studio Tanga hapa hapa tukarekodi, na nashid ya kwanza ndio ikawa ni hiyo. Ikawa imenifungulia pa kuanzia.
Kwa hiyo hii anashidi ya kwanza kabisa ya Idi ambayo ilikuwa chini ya producer sasa Saidi Omar Mtiga bin Omar maarufu kama hivyo, kwamba ndio hii ambayo ipo wakati mwingine hata kwenye Idi inasikika, ama ulikuja kuirudia?
Ndiyo. Hapana, ile nashidi sidhani kama sasa hivi itakuwa inasikika. Ni nyingine kabisa, wala sikuja kuirudia tena.
Kwa sababu kuna anashidi moja ya Idi hapa naiona ya kwako. Ehe.
Sidhani kama ni ile. Manake ile ilikuwa inaimba, yani ipo ni kama shairi tu. Kwa sababu haikuwa na chorus, haikuwa na yani ilikuwa tu mtu tu ameimba tu kwa nakaa, nikaimba mwanzo mwisho, ikatiwa nini echo basi.
Ah, okay. Sawa. Anashidi yako ya kwanza ilikuwa ni ipi?
Nashidi yangu ya kwanza ilikuwa ni hiyo ambayo nimeisema hapo.
Hiyo hii sasa ambao umeingia studio sasa kwamba umeelekezwa vizuri kwamba unatakiwa hapa ufanye hivi, ufanye hivi, ufanye hivi.
Ya Eid, yeah.
Ilikuwa ni ipi ambayo unasema wewe mwenyewe kwamba ndio ilikutambulisha?
Nashidi yangu kwa bahati mbaya na shida yangu ya kwanza haikunitambulisha. Niliimba na Jundu bin Junada, ilikuwa inaitwa Tusaidie Maskini, ile nashidi.
Hebu tupe mistari kidogo.
Ilikuwa inaimba sikizeni ikhiwani, tutoeni kwa sana, tuwapeni masikini alivyotupa Rabbana, kwani hata tukihini haviwezi zaliana.
Moja ya nashidi ambazo mi binafsi nazipenda, haija kutoa lakini ni moja ya nashidi ambayo ina ujumbe na mimi ni moja ya nashidi ambayo naipenda pia. Na hii hasa mlikuwa umelenga nini?
Hii nashidi wakati tunaimba ilikuwa tu kwamba tunawakumbusha wale watu ambao wana uwezo katika jamii waweze kuwakumbuka maskini na wale ambao hawajiwezi, kuwasaidia, kuwapatia kidogo kile ambacho Allah amewaruzuku, kwani hakiwezi kupungua kwa kuwapa tu. Ndio hasa maudhui ya nashidi ile.
Sawa. Mara baada ya anashidi hii, anashidi ipi hasa ambayo unadhani wewe ndio ilikutoa huku chini kabisa na ikakupandisha ukafahamika kama wewe Saadi?
Nashidi ambayo imenitoa, unajua baada ya pale kwa muda mrefu ikawa ni tunahangaika, maana kipindi kile ndo nilikuwa natamani sana kuimba nashidi. Kwa hiyo ikawa tunahangaika, tunakutana na wafadhili. Nakumbuka nilikutana na sponsor ambaye alikuwa anaitwa, nimesahau jina lake, lakini yeye akani sponsor, tukarekodi nashidi nyingine ya mama, tukafanya na video, tukaja kwenye interview hapa tena redioni, lakini pia bado Haikufanya mpaka siku moja niliposafiri nikaenda Dar. Kufika Dar nikakutana na mtu ambaye nakumbuka yule mtu mara ya kwanza kabisa nimekutana naye Facebook. Alikuwa anaitwa Said.
Saidi nani?
Said Khudede. Kama Facebook alikuwa tuna chat sana ile nini mashairi, basi Dar nikakutana naye nikamuelezea ile safari yangu, basi mimi nataka nifanye tu kitu kimoja tu ambacho kitakusaidia yani.
Mm.
Mimi nitagharamia na shida audio na video na kila kitu nini. Wewe ukirudi Tanga utakaa tu muda mfupi nitakuingizia mziki utafanya kazi.
Mm.
Kweli nikaingia na mpaka promo pia akasimamia yeye, maana akatafuta watu nini wa promo.
Mm.
Basi ile nashidi Allah ndo akatia taufiki. Ilikuwa inaitwa Tunajivunia.
Anashidi ipi sasa? Tunajivunia.
Nikaingia studio, akalipia na video tukafanya ile nashidi hata kabla haijatoka nakumbuka. Ilikuwa ni kwenye yale magrupu ya promo, nikakutana na mtu ambaye alikuwa Africa TV pale kipindi kile, basi ikitoka ni tumie link, ikaenda ile pale nikaweka na YouTube pia ikapata na ndio ikapata views wingi, na nadhani hata ukifungua sasa hivi YouTube na ndio inaongoza kwa views na views kama elfu ngapi. Kwa hiyo ikawa ndo nashidi ambao watu wengi wakawa wamenifahamu kwa sababu ndio imeonekana kwenye television.
Huyu ambaye alikuonyesha hii njia alikuaminije?
Huyu ambaye nimekutana naye Dar, huyu vile tulikuwa muda mrefu kwenye mitandao ya kijamii, hatukuwahi kukutana.
Yeah. Mm.
Lakini vile kwamba nilikuwa naandika mashairi kwenye Facebook, tukazungumza, basi Allah akatia kwamba mioyo yetu ikakubaliana tu. Kwa hiyo nilipofika kule, nilipokutana naye uso kwa uso, nilipomuelezea, akahisi kwamba anaweza kufanya kitu kwenye safari yangu.
Mm.
Na kwa uwezo wa Allah kweli akafanya, jambo likawa limenyooka.
Na yeye ilikuwa ni miongoni mwa waimbaji wa nashidi?
Hapana, yeye alikuwa tu ni mpenzi wa nashidi.
Mm. Mm. Anashidi gani hiyo? Hebu tupe mistari miwili mitatu ili tuweze kuijua.
Nashidi ile ilikuwa inaitwa Tunajivunia. Tunajivunia kwa hii dini ilo namba moja ulimwenguni, haya kwa enezi sote tusemeni, tunajivunia, tunajivunia.
Tunajivunia kwa hii dini ilo namba moja ulimwenguni, haya kwa henezi sote tusemeni, tunajivunia, tunajivunia. Kwanza ndiyo dini ilo namba moja ilondosha uhuni pia na vihoja.
Okay. Na hii tunajivunia
Kwanza ndiyo dini ilo namba
kwenye promo ulionaje sasa kwamba hii imeweza kukua ama kukutangaza wewe? Ulijuaje?
Unajua kitu kama kikiwa kimekubalika, hata kwa sababu kabla ya kutoka ilikuwa walitengeneza ile poster, kwa sababu yule jamaa alisimamia kila kitu.
Mm. Mm.
Kwa poster zile zikawa zinapostiwa na watu tofauti tofauti kwenye group maalum kabisa la kupromote ile nashid, watu wengi ambao wengine ndio wengi sijani ndio wengi nikafahamiana nao hapo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo na hata pia ilivyotoka masaa machache tu ikawa na views 1000, na sijawahi kuona views kama hao kwenye account yangu.
Mm.
Subscribers wakazidi, yani ikawa ni kitu ambacho kimeenda haraka, watu wakaiposti na kwenye televisheni watu wakawa wanaipigia simu bana, tumekuona hivyo.
Mm.
Kwa hiyo ikawa nikajua kabisa kwamba hii nashidi imefika.
Mm. Okay. Sawa sawa. Mara baada ya hapo safari yako iliendeleaje?
Mara baada ya hapo, kwa sababu yule aliniambia kwamba atanisupport kwa ile tu, hatukuwa na makubaliano ya kuendelea.
Mm.
Lakini baada ya hapo ilibidi sasa nipambane sasa mwenyewe mwenyewe, lakini kusema la kweli nadhani ile ndo ilikuwa na shida kubwa zaidi.
Mm.
Nyingine nikaimba nzuri kuliko zile, lakini kufika hazikufika.
Mm. Kufika.
Na kama zingefika hizi za sasa hivi kama ile, basi nadhani ningekuwa mbele zaidi.
Mm. Sawa sawa. Kwanza wewe ni mwandishi pia?
Ndio.
Unaandika mwenyewe?
Naandika mwenyewe na nashidi zangu nyingi nimeandika. Japo pia zipo ambazo nimeimba ambazo wameandika watu wengine.
Mm. Umeandika watu wengine. Kwa mfano anashidi ipi wewe unaona kwamba hapa nilikuwa nimeandika kitu kilicho bora zaidi katika mistari yako na unadhani kwamba ndo anashidi yako bora?
Nashidi yangu kwa kuna nashidi hapo zinakuwa zinashindana.
Zinashindana, lakini kipo kilicho bora.
Lakini kilicho bora mimi nadhani baba yangu ile ninakusifia ile ilikuwa ni
Baba yangu nakusifia.
Inagusa yani.
Inagusa. Na kwa nini? Kwa nini uliamua kuandika anashidi inayomhusu baba? Tunaona kwa kiasi kikubwa anashidi za mama zipo nyingi sana, lakini na ukiongelea mama basi utasikia leo ukiandika mama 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 mama, na wengi wanasema mama mama mama.
Mama, nani kama mama?
Kwa nini ulifikiria kuhusu baba?
Unajua tunakubali kwamba mama yeye ndo amefadhilishwa zaidi, lakini pia kweli anafanya kazi kubwa kumlea mtoto kutoka tumboni mpaka anakuwa mkubwa. Lakini baba naye ana mchango mkubwa kwa sababu huwa ndo kiongozi, ndo huwa anamtafuta huyo mama. Sasa watu wengi huwa wanasahau yani kuhusu baba. Hivi sasa hivi kumekuwa na wimbi kubwa sana, baba huwa haifanya hivi. Yani baba ni kama amekuwa kwamba ni mtu ambaye yani hana ile thamani kubwa. Kweli hamfikii mama, lakini hata ile thamani ambayo anayo pia hapewi.
Mm.
Kwa hiyo nikahisi kwamba upo umuhimu wa kumzungumzia. Ila pia ilikuwa pia ni kumpa moyo, yani mtu ambaye yeye ni mzazi, ni baba, kwamba yani watu wanaona kile anachokifanya, asikate tamaa, aendelee kupamba hivyo yani.
Mm. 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 Sawa sawa. Ukiangalia baba ndio anashidi ya mwisho mpaka hivi sasa kati ya zile ambazo umezitoa. Kabla ya baba, anashidi gani ulikuwa unaona kwamba ndio ilikuwa imefunika zote?
Kabla ya baba kulikuwa na shida ya ufalme wake Allah.
Mm.
Ile ilikuwa mashairi yake pia yamesimama mashallah.
Hebu kwanza tupe kionjo cha anashidi ya baba, alafu ndio tuje hiyo nyingine.
Ya baba.
Na kabla ya kionjo, kwa nini ulianza na Mkude? Maana watu wakasema sasa huyu kuhamia tu Morogoro na Mkude pia kamweka, eh?
Mkude bana ni producer.
Eh,
Mkude ni producer ila pia ni mwimbaji, ila yeye huwa anazungumza.
eh.
Yule ndo kwa tokea nimefika Morogoro ndo huwa na rekodi kwake.
Mm.
Na rekodi kwake yani ni kama sponsor kwa sababu silipii, ni studio ambayo naenda pale nafanya kazi, tunaitoa hivyo, tunashirikiana kwenye baadhi ya mambo pale kwamba iwe hivi iwe hivi hivyo. Kwa hiyo ile Mkude ni jina lake yule ndo linakaa pale mwanzo kwamba yeye ndo producer ambaye ametengeneza ile nashidi.
Mm. Mm. Ninakusifia. Mstari gani unadhani wewe mwenyewe ukiusikiliza hiyo unasema huu mstari, haya maneno yanachoma? Kwa sababu mimi wakati nimeisikiliza kwa mara ya kwanza kabisa nikasema kwamba inafaa na itapendwa, na kweli imependwa.
Inshallah.
Mstari gani hasa?
Mstari wa pale una ile mstari unasema ile sijawahi, inaanza mangapi unayopitia, hujawahi hadithia, sijawahi shuhudia, baba wewe ukilia, vile vile ukiugua,
Hii hadithia sijawahi shuhudia, baba wewe ukilia.
Ukiugua tuambia,
hujawahi tuambia, huwa unavumilia, unakwenda tutafutia.
kwenda tutafutia.
Alafu ni kweli sababu yani mimi hata katika kumbukumbu zangu sijawahi kushuhudia kwamba ni mzee sasa bana mimi leo siendi kazini mimi naumwa.
Mm. Mm. Mm.
Yani huwa yani ukiona hiyo basi ujue ndio kweli anaumwa hasa.
Anaumwa mno.
Lakini kwamba kichwa kama mimi vile mimi leo bwana mimi siendi shule naumwa na kichwa vile, hapana, yeye unakuta kwamba mpaka aumwe kwamba hawezi kwenda, basi ujue anaumwa kweli.
Mm.
Kwa hiyo ni kweli yani ndio maisha yenyewe halisi
Na unadhani baba ni shujaa kweli?
sana.
Ha?
Baba ni shujaa sana, kwa sababu mtu kupitia magumu alafu usielezee
Ni shujaa asiyetajwa? Mm.
ni kitu kimoja, ni kitu kikubwa sana.
Mm.
Unajua mama zetu kweli wao huwaga wanaelezea na nadhani ni njia kidogo ya kuyatoa yale machungu.
Mm. Mm.
Ila mzee anakufa nayo mwenyewe kwamba bwana mimi kama vipi, yani chochote akienda huko amekutana nini, ila mama akirudi anasema bwana leo hivyo yani.
Mm. Mm. Lakini Sadi, hawa kina baba ambao unawasifu wewe, kuna baadhi ya wakina baba hivi sasa hawatekelezi wajibu wao, hawatekelezi majukumu yao. Labda umewahi kufikiria pia licha ya kuwasifu hawa kama mashujaa viongozi wa familia hawa, umeshawahi kufikiria labda kuangalia hawa kina baba ambao wanaotelekeza familia? Kwa sababu kuna watoto hivi sasa baba hawamjui, wanamjua mama tu.
Ni kweli kwa sababu kazi ya sanaa ni kusifia na kukosoa pia na kurekebisha jamii kwa ujumla.
Mm.
Kwa hiyo mimi nadhani ipo haja pia ya kuwazungumzia pia na Baba ambao wanakwenda kinyume na zile taratibu, lakini pia na mama pia wanakwenda kinyume na taratibu kama hivyo, kumtelekeza mtoto, ama labda kumtupa, kumtesa, kumfanya hivyo.
Kuwatupa, kuwaua.
Vitu vyote ni vitu vya kuvizungumzia. Nadhani inshallah mbeleni tutatoa pia nashidi hizo.
Sawa sawa. Kabla ya hii anashidi na kusifia ndivyo inavyoitwa ama inavyojulikana katika anwani yake.
Ndio.
Anashidi gani ulisema kwamba ni ufalme?
Ufalme wake Allah ilikuwa na shida kubwa sana mashallah.
Ufalme wake. Ufalme wake, hebu tuibie kwanza siri kwamba ulitunga mashairi haya ukiwa wapi na kwa nini ilikuwa ufalme wake? Nini ulichokuwa umehisi akilini mwako?
Ufalme wake Allah ilikuwa na shida ambayo ilikuwa ni ya tukio maalum, kwa sababu nakumbuka ilikuwa mwaka 2020 kulikuwa na tamasha la nashid la East Africa, la ile ilikuwa inaitwa Sautul Khair, ufalme wake Allah. Sautul Khair, ufalme wake Allah, ndo kila munshid aliagizwa kwamba akija kwenye ile tamasha na nashidi yake ambayo inazungumzia ufalme wake Allah. Kwa mimi ndo nikaandika nashidi yangu ya ufalme wake Allah, nikaingia studio tukaimba. Cha ajabu wakati nimefika kule, kwa sababu si mnakuwa mnasikia zile nashidi za wenzenu, nikisikiza nashidi ya Albajun, ufalme wake Allah, sijui na mamunshidi wote ambao nikaona hapana, hii nashidi yangu haitoboi, nika change.
Za wenzenu. Hii haitoboi.
Lakini baadaye nimekuja kujilaumu sana kwamba ile nashidi ile siku ningeimba pia, yani kwa sababu ni nzuri tu, kama ningeimba ingekuwa bora zaidi, lakini sikuimba ile.
Na ulishakuwa umeshaiandaa kila kitu.
Tayari studio na nimeshaiwasilisha. Niliwasilisha nashid mbili ya ufalme wake Allah na moja ilikuwa inaitwa Muhammad, ni inamzungumzia Mtume.
Ndio.
Lakini baada ya kuona kwamba kwa sababu wenyewe walisema kwamba itakuwa ni kama kinyang'anyiro ambao nashidi bora itapata. Mimi nikaona kuliko kwenda kupambana na watu na hii nashidi yangu kila ninapoicheck naona hapana. Mimi nikajitoa kwenye ile nini.
Tumpe kinyang'anyiro.
Ashindwaye pia ni mume. Mimi nikajitoa nikashikilia ile ya Mtume. Lakini baadaye nimekuja kufikiria kwamba ningefanya ile kazi.
Hofu yako ilikuwa wapi kwamba unajiona kwamba ni mdogo sana, kwamba mashairi yako hayawezi kupenya mbele ya manguli?
Nilikuwa najiona mdogo sana kwa sababu kwenye ile tamasha mimi ndo nilikuwa yani ndo kwa sababu mdogo kiumri alikuwa Hashat. Lakini Hashat ni mdogo kiumri lakini ni mkubwa kijina. Lakini mimi nadhani ndo nilikuwa yani mimi ndo nilihofu hivyo kwamba nisije nikaanza vibaya pale nikapanda nikaharibu tena, baada ya hapo ikawa ndo basi tena. Kwa hiyo nikaona bora nifanye ile, lakini hii ndo nzuri.
Umejifunza nini kupitia kisa hiki cha kwako wewe mwenyewe?
Nimejifunza kwanza, mtu atakuwa kujiamini kwenye jambo lako, na ukiwa unaingia vitani wewe usigeuke nyuma. Nenda kama kitu umeshakaa umekiandaa wewe, unaweza ukakiona kwamba ni kidogo, lakini mwisho wa siku kumbe ni kikubwa sana. Ndio.
Na ulikuja kujua thamani ya ufalme wake Allah wakati gani?
Wakati sasa nashidi inapigwa sana Radio Nuur, watu ufalme wake Allah, kila unakutana naye ufalme wake Allah. Mimi nikasema ina nini nashidi kweli, na mimi nikaipa sikio tena. Serious ikawa na mimi pia ndio ikawa ni nashidi yangu pendwa sasa. Muda mwingi naisikiliza na kweli naihisi kabisa kwamba hii nashidi imesimama. Lakini kabla hapo nilikuwa si wewe pia vile ulivyokuwa unaniambia kwamba bwana wasikilizaji na watu wanaipenda hii nashidi, kwa hiyo nikaipa sikio. Lakini pia nakumbuka nimehudhuria matamasha fulani hapa Tanga lile la wadau pale, watu wanaimba, yani ikawa ndo maarufu zaidi, na nadhani mpaka hivi leo ndio nashidi ambayo ni maarufu zaidi kwa upande wangu mimi hapa Tanga.
Maarufu zaidi. Sawa sawa. Na labda tu nikwambie, kuna watu kama leo labda kipindi hivi unakuta kwamba nikiwa nyumbani kabla ya kuingia kazini wananitumia ujumbe ufalme wake.
Ufalme wake Allah.
Wala hawamalizii huko, ufalme wake tunaomba anashidi hiyo leo, kwa sababu hivi sasa nimeifanya kama ni anashidi ambayo naipiga kwenye TBT siku ya Alhamis.
Ufalme wake.
Ukifungua kipindi huwa ni anashidi ambayo naiweka kwamba imeshapigwa sana na kila mtu anaijua, lakini kila Alhamis asubuhi ikisikika hiyo basi watu inakuwa tiba kwao.
Ni TBT.
Na Anashidi kwanza ina urefu fulani hivyo ukilinganisha na anashidi nyingine, lakini ujumbe ulioshiba.
Inshallah kweli.
Hongera sana, hongera sana, lakini hofu yako imenipa wasiwasi sana, lakini imenipa somo pia mimi kama mimi.
Asante. Shukran.
Lakini hebu tuangalie licha ya ufalme wake Allah, kuna anashidi nyingine ambazo zipo pale.
Ndio.
Kuna anashidi moja inaongelea mapambano,
Kupambana.
kwamba watu wasikate tamaa, wajipambanie, nini inaitwa nini hii?
Bado sichoki kupambana.
Sichoki kupambana eh?
Sichoki kupambana. Bado napambana.
Bado napambana ya, bado napambana. Ni anashidi nzuri sana. Sijui kama umewahi kuipa sikio ukaisikiliza vizuri.
Nadhani pia ni katika na shida ambazo sijazipa sikio bado.
Hujazipa sikio.
Bado sija nini.
Anashidi moja ambayo haitokuja kaa iache kukupa moyo wewe mpambanaji, usikate tamaa juu ya kupambana na kile.
Ndio.
Unaweza kutupa moja ya shairi katika anashidi hiyo?
Ile bado sichoki kupambana, japo shida nyingi sana, ila yupo Maulana atanikomboa,
Ata ata
Bado sichoki kupambana, japo shida nyingi sana, ila yupo Maulana
atanikomboa.
Sawa, ufalme wake. Maana kwa mtu hivi sasa ambaye anatufuatilia anasema kuna anashidi hapo alishindwa kuperform, aliacha pembeni, lakini hajasikia mistari ya anashidi hii, ufalme wake Allah.
atanikomboa.
Ndio.
Hebu tupe kionjo kidogo.
Ile kumekucha asubuhi, jua nimeshaliona, japo ubaya wa siku hii, ndugu wote wamenikana, nimebaki kulalama, mali wala hadhi sina, kama siwe Mola Karima, mie nisingeinuka tena, nimebaki.
Nimebaki kulalama, mali wala hadhi sina, kama siwe Mola Karima, mie nisingeinuka tena. Hakika we ndo Mola mfalme, hakuna mwingine, wacha niseme, imani yangu ni kwako we, daima haina mfanano.
Yeah, shida ambayo kusema kweli inagusa moyo sana ni watu wamekutenga.
Hakika we ndo Mola mfalme, hakuna mwingine.
Ikawe
Hakika we ndo Mola mfalme, hakuna mwingine, wacha niseme, imani yangu mi kwako we, daima haina mfanano.
hakuna mwingine, wacha niseme, imani yangu ni kwako we. Inagusa sana, hongera sana kwamba mistari ambayo ulikuwa umeidharau, na hakika hata kwenye maisha yule ambaye unayemdharau wakati mwingine ndio anayekuja kukusaidia na kukuweka juu kabisa.
Shukran sana. Kabisa kabisa,
Kwa hiyo unakiri kwamba hutaki kudharau hata mistari yako ama kumdharau yeyote pia.
yoyote mistari yako, kazi yako, we mwenyewe
Na kumekuwa na kasumba ama desturi ya watu kudharau vitu vyao wenyewe, wakiangalia tu kwamba fulani labda ni bora kushinda yeye. Inawezekana kupitia jina labda katika vitu ambavyo anavyovifanya, lakini wewe unakuwa na kitu kizuri lakini hujipi nafasi ya kujiamini. Hili limekufunza kitu?
Limenifunza yani, kiufupi jamii yetu kubwa ina bado kwenye, nadhani sijui ni kwenye malezi ama ni vipi, hatujikubali kivile yani, Waafrika sijui yani hivyo, yani vitu vizuri tunaviona kwa wenzetu tu, mtu fulani, ila wewe mpaka yani ile mpaka upate watu ama mtu ambaye anaweza kusimama na wewe kwa bwana hichi kitu ndicho, lakini mtu kusimama yeye mwenyewe bwana hichi ndicho na mimi na nacho. Nakumbuka nini kauli moja nimesikia hivi juzi juzi, nimesikia hivi wakati kwenye maadhimisho ya Mwalimu Nyerere kwamba Mwalimu Nyerere alikuwa anasema kwamba Taifa linatakiwa liwe na vijana jeuri, sio?
Mm.
Yani mtu ambaye anaweza, hatuna ile ari ile kwamba bana hichi kitu changu nikapambana nacho, au sasa ile kwenye kila kitu yani kwenye mambo ya mtu kazi yake anafanya, lakini mtu anaweza akaja akamvunja moyo, au hata bila kuvunja moyo na mtu yeye mwenyewe pia anaweza akajivunja moyo, yani hajiamini amini, yani hawezi kuisimamia ile nia yake.
Mm. Akajitoa kwa ajili ya nchi yake. Mm. Mm. Mpaka hivi sasa una anashidi ngapi ambazo ndo umeshazitoa na watu wanazijua?
Na shida ambazo nimezitoa kusema kweli sijazihesabu, lakini nadhani kwenye 10 na hivi, 16 humo, lakini na shida ambazo zinafahamika ndio hizo ambazo tumezitaja taja nadhani, ila zipo ambazo hazifahamiki, hazijaenda manake sana kwa watu wakazisikia, au labda zinafahamika lakini mimi ndo sijui kama zinafahamika.
Mm. Kwenye 10. Mm. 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 Sasa na nimeona anashidi zako nyingi ni audio. Ugumu unatoka wapi kutoa video?
Video ni kipengele kusema la kweli, kwa sababu bado hatuna hii tasnia, bado watu hawajajitokeza wengi kuwekeza, na hili huwa tunalisema sana kwamba watu hawawekezi kwenye hii tasnia ya nashid.
Mm. Mm. Mm.
Yani na kutoa video huwa ni gharama.
Mm.
Audio pia ni gharama, lakini kidogo inabebeka, ila video ni gharama. Kwa hiyo ndo unaishia tu kwenye kutoa tu audio, na mara nyingi audio huwa haziendi. Hata mimi nafikiria kwamba mfano ufalme wake Allah, kama ingekuwa na video labda ningeifanya na video ikawa na maudhui na story ambayo inaenda, nadhani watu wengi zaidi wangeiona, sababu mtu mwingine labda asielewe maneno lakini akaelewa yale matukio, ingeenda mbali zaidi.
Mm. Mm.
Lakini ndio hivyo, huwa ni gharama zinakuwa ni kubwa. Kwa nini?
Labda ukipata mtu ambaye ana uwezo wa kukusapoti juu ya kutoa video, huoni kwanza utakuwa upo tayari juu ya hilo?
Nipo tayari, nitakuwa nipo tayari.
Lakini huoni kwamba kuna Sadi ambaye alikuwa mdogo wakati fulani, wakati anashidi hiyo inayotoka sasa hivi isilete ule uhalisia wa Sadi yule?
Ndio. Kweli sauti zitakuwa zipo tofauti, lakini bado yani
Mm. Inawezekana Sadi yule hakuwa na ndevu.
hakuwa na ndevu.
Eh.
Lakini mwisho wa siku unakutia kwamba yani bado nini itakuwa ni ile ile, yani bado ni mimi tu, unajua, hata kama itakuwa imetofautiana ila si sana.
Mm.
Si sana.
Okay. Na kwa mtazamo wako video ipi inakuwa kali, ile ambayo inakuwa inafuatishwa na hadithi ya kile kinachotokea ama kutengeneza tukio ndani yake kwamba wewe unateseka, umebeba mkaa, labda jasho linavuja, umejigonga na nyundo, umefanya nini, au ile tu kusimama na kufatisha. Wewe unaona ipi ambayo inashika zaidi?
Video nzuri ni ile ambayo inakuwa na story mle ndani, inaelezea, mtu anafuatilia mwanzo mpaka mwisho ilivyokuwa, mtu labda anateseka na nini, vile mtu hata anakuwa na yani iko na masimulizi yani mazuri, lakini vile tu kusimama kuimba inakuwa ni hainogi sana.
Mm. Umeshawahi kutengeneza anashidi za kushirikiana bila shaka?
Ndio.
Na mara nyingi wewe ndio unatafuta ama wanakutafuta?
Na shida nyingi ambazo nimeshirikiana mpaka sasa hivi wengi nimewatafuta, unajua.
Mm. Na lengo hasa la kuwatafuta wewe ilikuwa ni nini?
Wengi nimewatafuta. Muda mwingine kunakuwa na malengo mawili.
Mm.
Muda mwingine huwa unamuona yule ambaye unamtafuta yuko mbele zaidi, kwa hiyo unataka na wale watu wake pia wakufahamu.
Mm.
Lakini muda mwingine labda ni mtu tu ambaye hayuko mbele lakini kazi yake ni nzuri, unamuona huyu mtu anaimba vizuri, kwa hiyo nikifanya naye kazi itakuwa nzuri.
Mm. Anashidi yako ipi bora ambayo ya kushirikiana?
Da, zinashindana.
Mm. Mhm.
Lakini na shida nyingine ambayo ni bora nimeshirikiana, kuna nashid inaitwa Fajri.
Mhm.
Fajri.
Mhm.
Nimeimba na kijana mmoja hapa hapa Tanga anaitwa Abdullah.
Mm.
Ile nashid nao pia imeenda. Kwa sababu muda mwingine ukipita njiani mtu anakuita ile jina la ile nashid, Fajri, Uncle Fajri hivyo. Unajua sasa hii nashid ilikuwa bora yani.
Mm.
Na haikuwa serious sana, lakini Imetoka baada ya miezi kadhaa nikaona imeenda. Na ile ni yake yeye ndo alinishirikisha.
Amka alfajiri, ndugu usali, usali kwa ajili yake Taala.
Okay.
Swala ya fajri kwa mtu kafri ni bora kula na kulala. Amka alfajiri,
Sawa sawa, nyingine?
Nyingine ambayo nimefanya ya mashirikiano ya Mama Samia na Mohamed Mbinda.
ndugu
Ile sasa sijui alinishirikisha ama nilimshirikisha au tulishirikiana.
Ama mshirikiano.
Maanake kipindi kile tulikuwa karibu sana. Kwa story, story, story. Hem, tufanye hii kazi, kwa hiyo tukafanya. Ile pia ile ni bora pia.
Okay. Anashidi ile ilifungua iliwasaidia vipi ninyi kuonekana katika majukwaa mengine?
Ile nashidi ile ilitusaidia kwa namna moja ama nyingine. Kwa sababu kufika mpaka kwenye lile jukwaa ambalo kulikuwa na watu wengi wakubwa, media nyingi, lakini pia watu wengi, yani kiufupi ilikuwa ni kubwa. Japo hatukuwa na mwendelezo wa kuendelea kuhudhuria kwenye majukwaa ya namna ile. Lakini kama tungekuwa na mwendelezo, nadhani nashidi ingefika mbali zaidi kwa watu ambao hawaifahamu.
Hebu tukumbushe, maana inawezekana mtazamaji wetu hivi sasa na msikilizaji wetu hajui ni kipi ambacho unachokiongelea. Lilikuwa ni jukwaa lipi hasa ambalo ninyi mliweza kupata fursa hiyo?
Ile ilikuwa ni baada ya Mama Samia kuingia madarakani, nadhani kama miezi mitatu mbele, sijui. Ilikuwa sijui ni mitano ama vipi, ila ilikuwa ni jukwaa ambalo anakwenda kuongea na wakina mama wa Tanzania kutoka kwenye miji mbalimbali, kutoka Zanzibar, Dodoma pale kwenye ukumbi wa Kikwete pale Dodoma, jijini Dodoma.
Wapi? Jijini Dodoma.
Jukwaa lile lilikuwa na watu wengi, watu kama 10,000 walikuwa wanasema ndani kwamba ni watu ambao wamehudhuria, ukilinganisha na watu wakubwa, watu ambao ni maarufu tukawaona pale wapo. Kwa kweli mimi kwangu ilikuwa ni nashangaa kwa sababu watu walikuwa ni wengi.
Wengi. Na mlipata fursa ya kuperform jukwaani.
Tulipata fursa ya kuperform jukwaani japo si mbele ya mama. Kutokana na ratiba, sema vipi, tumeshuka nadhani ndo mama naye ndo anaingia.
Anaingia. Sawa sawa. Mohamed Mbinda ni mtu ambaye ukisikiliza nashidi zake zote analalamika. Mbinda mwambie apunguze kulalamika. Uimbaji wa Mbinda wewe unauchukuliaje labda?
Yani very yani si niseme vipi, ni uimbaji, mimi mwenyewe ni shabiki yake. Ni shabiki yake Mbinda na kwa sababu mimi ndo nimeanza kumfahamu, unajua. Nimemfahamu kwa nashida yake ya tabasamu ile, nilimtafuta. Na hasa niliposikia kwamba ni mtu wa Tanga. Bana, ni mtu wa Tanga, nikamtafuta, tukazungumza. Ni uimbaji mzuri. Ndugu yangu nakupenda, ni nashida ambazo ukizisikiza inatia raha. Inshallah.
Hebu tupe kionjo kidogo kwenye anashidi ya Mama Samia.
Mama Samia. Anasema Mama Samia, Mama Samia, Mama Samia, twakuaminia. Mama Samia, Mama Samia, Mama Samia, twakuaminia. Jukumu letu raia, mikono tumuungeni, Rais wetu Samia, katu sisi mtupeni, tumuombe na dua, aidumishe amani humu mwetu Tanzania. Mistari ina nini, lakini
Ni mingi, mistari inakuwa ni mingi kweli kweli.
mistari inakuwa ni mingi.
Mama Samia, moja ya nashidi nzuri kabisa ambazo mmewahi kuimba.
Ndio.
Hebu muda wetu unatutupa mkono Sadi.
Ndio.
Hebu tuambie matarajio yako hivi sasa, tayari umeshapika ngapi huko na unatarajia kuachia ipi katika siku za karibuni?
Nashid bana, mimi kwa sasa hivi nimepika nyingi nazo hata kwenye simu yangu nazo. Lakini tamaa yangu ni video. Kwa nafikiria kwamba nisiachie nashid bila video. Kwa sasa hivi nadhani nataka Nichague moja kati ya hizi, au bado pia naendelea kurekodi ili niwe na machaguzi mengi zaidi. Kwa sababu ni muda mrefu sana sijatoa video na watu watanisahau kwa kweli. Watu wananisikia lakini watanisahau kwa sura. Kwa hiyo nataka nitoe video inshallah, kama nikipata nafasi nikapata na uwezo basi nitatoa video inshallah.
Okay.
Nadhani hiyo nashidi itakuwa bora kwa sababu naiandaa kwa muda mrefu.
Sawa, hebu tupe kionjo labda kama hutojali ya moja ya nashidi ambazo unaziandaa.
Nashidi ambazo naziandaa, kuna nashidi ambayo ipo humu kwenye simu yangu inaitwa zipo za nini pia za mapenzi.
Za mapenzi.
Pia zipo.
Na huko.
Kuna mmoja anasema ya habibi wal mahaba, mina kupenda sana, sipendi upate shida. We ambao nasema ile ni remix.
Aha.
Ni remix ambayo nimetoa. Yaani kuna nashidi kama mbili ambazo nadhani hizo ndio zimehusu mapenzi.
Mapenzi.
Moja ambayo ni inaitwa Maasalam, ila hiyo tayari nimeshaitoa.
Mbona sijasikia?
Maasalam ambayo inaimba ile hadi leo sauti yako bado ninaisikia, na kule kudeka kwako ama sasa umeshakuwa mimpweke mwenzako na nimekumisi jua, natamani meseji yako useme umenimisi pia. Ma'asalam, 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 nenda.
Ulikuwa unaongelea nini hasa kwenye nashidi hii?
Nashidi hiyo ilikuwa kama yani kweli hapana, sikuachwa.
Au umeachwa?
Sijaoa.
Sasa si ndio sanaa, si unajua sanaa unaweza kuvaa uhalisia.
Nitaachwaje? Nimevaa uhusika wa mtu ambaye ameachwa, maskini ya Mungu, ameachwa.
Okay. Umeachwa.
Sasa anamlalamikia, lakini sasa anajaribu kuficha ule ukweli kwamba anafanya kwamba yani ila nenda, lakini analalamika.
Kama vile hajaumia hivi.
Kwa hiyo ndio ile nashidi nzima ukisikiza ndio hivyo.
Okay.
Kwa hiyo pia nikapanga kwamba ikitoka hiyo sasa ndio ije ile ya hiyo ya habibi wal mahaba, mimi nakupenda sana hivyo. Kwa hiyo nadhani nashidi ziko nyingi. Ziko nyingi hapa nikisema niimbe kila moja nadhani nitazivujisha zote, lakini ziko nyingi na watu wakae mkao wa kula.
Kipi ambacho unachokitamani hasa ili jahazi hili la nashidi liweze kusonga mbele?
Mimi nadhani kitu kikubwa ambacho tunatamani ni support kutoka kwa watu, kwa sababu tunatamani kufanya vitu vikubwa, kuandaa manashid, kuandaa nashid, matamasha. Kwa sababu nakumbuka hata mwaka jana nini Eid hii iliyopita nilipokea simu, sikutarajia kabisa kama watu wanaweza kunitafuta kuulizia bwana vipi kuhusu matamasha nini hivyo. Lakini hawajui kwamba ile huwa tunahitaji ile support yao, kwa sababu mnaweza mkaanzisha watu wa support kivile ambavyo mlikuwa mnatamani. Kwa hiyo support ikiwa kubwa basi na tasnia pia itafika mbali. Ukweli ni kwamba bado tasnia ya nashid bado haipo mbali yani. Bado ni ya kawaida sana, bado inasuasua, na kutokana na kwamba bado wenyewe wapenzi wa nashid, tuseme wasikilizaji, hawajaamua kusupport kama wanavyosupport kwenye mambo mengine.
Vitu vingine. Sasa na mna umoja wa waimbaji wa nashidi?
Umoja tulikuwa nao zamani, lakini ndio hivyo tena mambo ya Waswahili haukufika mbali.
Mlikuwa nao? Na kufika mbali.
Haukufika mbali. Kwa sasa hivi hakuna umoja tena.
Kwenye ile tamasha ambalo ulishindwa kuperform nashidi nzuri kabisa ambayo ulikuwa umejiogopa mwenyewe. Mlikuwa watu wa Afrika Mashariki bila shaka.
East Africa.
Na hamkuwa na mkakati wowote?
Lile tamasha nalo ni katika tamasha ambalo liliandaliwa na huo umoja Jumta. Sasa hivi lakini haupo.
Haupo. Kwa nini?
Kusema la ukweli, maana siuoni.
Huoni. Mmoja wapo ni wewe, sasa ndio tuambie kwa nini huoni.
Siuoni kwa sababu haupo. Kwa sababu
Viongozi wenu walikuwa kina nani?
viongozi wetu, mwenyekiti wetu alikuwa ni Jafari Mponda. Katibu wake Si ndo Mbinda. Hao wote ukiwahoji kwa kweli hawauoni huo umoja. Kwa sababu tulitarajia kuwe na mwendelezo, unajua, wa matamasha, kuwe na umoja kweli, ila sisi haupo. Umoja wa Mamunshid Tanzania haupo, sijui Zanzibar. Na sijui ni kwa nini, yani vitu kama hivi vinashindwa kudumu. Lakini kama utakuwepo utasaidia sana.
Lakini inaonekana hamkuwa na mkakati madhubuti juu ya hilo.
Sijui hao viongozi, lakini mimi sikuona mkakati.
We si mjumbe.
Mjumbe ambaye sifahamu mkakati wowote, hakuwa na mkakati nadhani. Ilikuwa ni kivuli, ni kivuli. Japokuwa watu wengine hawataka kusema, lakini huo ndio kweli, yani hamna umoja.
Sawa sawa. Kila la heri katika kulianzisha hilo tena. Unawezaje sasa kutenga muda wako wa masomo na muda wa kazi zako hizi?
Mimi nadhani ni rahisi sana. Sijawahi kuumiza kichwa kwa sababu ni kitu ambacho ni kama huku nafanya na shida, nafanya kama mapumziko. Kwa muda ambao napumzika basi ndo unakuta unaandika tu mashairi hivyo, yani haviingiliani. Kwa hiyo sana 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 huwa nafanya kwenye siku zangu za mapumziko, Jumamosi, Jumapili, Ijumaa. Au hata siku za katikati muda ambao niko free basi nakwenda studio nafanya. Kwa hiyo haijawahi kunisumbua.
Anashidi moja unaweza ukatumia muda gani kuitunga?
Anashid moja unaweza ukatumia siku, masiku kuitunga. Sema ndio vile leo umeandika mashairi haya, umeacha. Umeweka labda na melody, umerekodi ili usije ukaisahau. Siku nyingine ukikaa, unajua unaweza kutunga kweli kwa dakika 5, ikitokea kama ndo dharura bwana bana tunahitaji nani fulani kwa kesho, basi unaingia studio unaandika chap chap unatoa. Ila kama unataka kufanya kazi nzuri zaidi kwa muda, lazima utumie muda mrefu. Unaongezea, unaijazia nyama kama Ufalme wake Allah. Baba yangu nimerekodi mara mbili ile, nimerekodi mara ya kwanza hii ninakusifia, nimerekodi mara ya kwanza then nikakaa kama mwezi nikaenda nikairudia tena. Hiyo ya mara kwanza sikuitoa, ila ya mara pili ndio ikawa imenyoka.
Sawa sawa. Kwa hiyo muda sio tatizo kwako.
Haunisumbui.
Sio tatizo kabisa.
Muda haunisumbui.
Chuo unachosoma wanafahamu kwamba kuna mtu mwenye kipaji kama wewe?
Wanafahamu.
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 Ushawahi kufanya chochote katika majukwaa yale yanayoandaliwa na chuo pale?
Nimeshawahi kufanya. Nimeshawahi kufanya kwenye jukwaa ambalo liliandaliwa na darasani kwetu. Nilifanya. Kwa alhamdulillah wengi wanafahamu. Japo nategemea nikirudi hivi kwa sababu nilikuwa mgeni bado, nione kama kuna majukwaa gani ambayo yatakuwepo kwa mwaka huu. Pia niende nikaonyesha kwamba kuna mtu ana kitu. Unajua kwa sababu watu ni wengi zaidi naweza kupata support kubwa.
Sawa sawa. Wakati tunamaliza kabisa kwa siku hii ya leo, wito wako kwa wasikilizaji na watazamaji wa anashidi zako ni upi hasa?
Mimi wito wangu kwa wasikilizaji na watazamaji wa Anashid, watu support ile kikweli, yani kikweli, yani kwamba watembelee YouTube zetu, wa subscribe kwa sababu wasambaze pia, kwa sababu ndio kitu ambacho kinatupatia moyo kwamba kweli watu wanafuatilia. Ila ukitoa views 20 hupati moyo wa kutoa tena. Kwa hiyo watu support, tukija na vitu kama matamasha wahudhurie, kwa sababu ukweli ni kwamba tunafanya vitu vyote vile kwa ajili yao wao tu, na wala si watu wengine. Na bila wao manake hakuna tena, hatupo sisi, manake bila mashabiki, bila mafans hamna, itakuwa sisi ni kama tu bure tu hivyo. Kwa hiyo wao wakitusupport basi tutafanya vizuri zaidi inshallah. Wakitutupa basi tutaacha.
Sawa sawa. Mwisho kabisa, hebu tufungie na anashidi moja inaitwa Good Morning, na utuambie kwa nini Good Morning.
Good Morning ile ilikuwa na shida maalum ya kipindi ile cha Sabah Nur, kwa sababu ilikuwa ni kipindi pendwa. Mimi mwenyewe pia huwa nikiwa Tanga lazima nisikize asubuhi, bali nikisikia Ngereza, Khatib, basi yani story pale, majadiliano huwa nafaidika sana. Kwa hiyo huwa ni kipindi pendwa. Kwa hiyo ndio maana nikakaa na ilikuwa ni ahadi ya muda mrefu kwamba nitaandika na shida ambayo ya hichi kipindi tu. Kwa hiyo ndio maana nikaingia studio nikaandika hiyo nashid, nikarekodi ya Good Morning.
Sasa hivi mtu akisikia tu ile anashidi anajua kumekucha, na hiyo ni Sabah Nur ya Nur.
Hiyo ni Sabah Nur ya Nur FM.
Tuache na mistari miwili mitatu ya anashidi hii.
Ha, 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 ha. It is gift from God coming to us all. It is coming to us all.
Eh?
Si kwa nini nasahau nashid zangu? It is da, I say inabidi nioe.
Yeah.
Inabidi nioe.
Saadi Juma bado hujaoa?
Bado sijaoa.
Unatarajia lini kuoa?
Da, muda wowote maanake nimekutana na Ngereza da.
Eh.
Amesema ananionelea huruma sana.
Anakuonea huruma kwa lipi?
Nioe, nisibakie hivi nateseka.
Uoe. Na Sadi wewe unatamani kuwa nao zaidi ya mmoja eh?
Wanne, kama Quran ilivyosema, kwa nini uache fursa?
Eh.
Wake hao.
Eh. Wanne.
Kwa mke wangu kama anatizama aone.
Eh.
Kwa maana mimi ni mzee wa wao.
Wanne.
Kama Allah akipenda nitaanza na wawili.
Mm. Na wawili.
Vile vile inavyosema mathna.
Mm.
Watatu, wanne. Nikishindwa ndio siwezi basi mmoja.
Ah.
Inshallah Allah aniwezeshe. Dua zenu tu.
Amin. Amin, amin. Nikushukuru sana Saadi Juma.
Asante, asante sana.
Mtazamaji na msikilizaji wa Radio Nuur FM, leo katika kipindi hiki maalum tulikuwa naye Saadi Juma. Huyu ni mwimbaji wa nashidi, bila shaka umeweza kujifunza mengi, machache kati ya yale mengi ambayo aliyokuwa nayo katika siku hii ya leo. Mimi kwa shukrani sana kwa Saidi Abdallah Chembea, mpiga picha wetu, lakini shukrani kwa uongozi wa Radio Nuur FM, lakini shukrani kwa Saadi Juma pamoja na uongozi ambao unamsimamia kwa kukubali kuja leo katika kipindi hiki. Mimi ni mwongozaji wa kipindi hiki, Nite Khatib Salim Omar, nikutakie utazamaji mwema na usikilizaji mzuri wa vipindi vinavyoendelea. Shukrani sana. Karibu sana Saadi.
Ah, shukrani.
Karibu sana.
Baba yangu, oh baba, jemedari, mpambanaji wangu, leo ninakusifia. Baba yangu mpambanaji, nakuombea kwa Mungu akupatie subira. Mangapi unayopitia, hujawahi hadithia, sijawahi shuhudia. Baba wewe ukilia, mangapi unayo.